Na mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba Wizara ya Madini na Uchumi wa Bahari na Maziwa imesema kwamba vijana 5,000 watakuwa wakiajiriwa kila mwaka katika kampuni za meli na ubaharia. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa mahafali 136 waliohitimu kwenye kozi za ubaharia kupitia mradi wa Go Blue katika chuo cha kiufundi cha Ukunda, kaunti ya Kwale, Waziri Salim Mvurya amesema kwamba hatua hiyo inalenga kupanua nafasi za ajira katika sekta ya uchumi wa baharini. Mvurya amesema kwamba taaluma mbalimbali za ubaharia zinazofunzwa katika taasisi za bandari kaunti ya Mombasa zitaanza kufunzwa katika taasisi zingine kaunti za Kwale na Lamu ili kupata vijana zaidi watakaoajiriwa katika sekta hiyo.
We are saying is that we are expanding the opportunities in the blue economy sector. So I've directed the State Department of Shipping and Maritime to link up with the county government here so that they can devolve the courses that are being offered at the Bandari Maritime Academy. So we make them more accessible here in the region, because we have agreed with various shipping lines that every year we will be able to send them 5,000 young men and women to work in the various ships. So we need to prepare them.
Ndio tunakuja na njia mbadala ya kuhakikisha kijana anapatiwa ujuzi aidha wa kuweza kujiajiri mwenyewe ama ya kutafuta opportunities katika zile mashirika ambazo zinaingia ama viwanda ambavyo vinaingia ndani ya kaunti ama nje ya kaunti pia. Kwa mfano sasa hivi kuna Shimoni Port ambayo tayari imeanza construction na kunayo kampuni nyingine iko Kibuyuni na kuna nyingi ambazo zimeingia tayari. Na pia kwa kukuza uchumi samawati, sisi kama serikali pia tumetafuta partners wengi ambao tunashirikiana nao ili kuboresha hali ya uchumi samawati.